And here is giving us about the one who owned the land.
Sasa ametupa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa akimiliki shamba,
And he was looking for the workers who have to go and work in his vineyard.
ambaye alikuwa akitafuta wafanyakazi wa kwenda kufanya kazi katika shamba lake.
He went in the morning to look for the workers.
Alikwenda asubuhi kutafuta wafanyakazi.
And he found them, some of them.
Kwa hiyo akawapata baadhi
And he made an agreement to pay 1 denarii for the work of the day.
na akafanya makubaliano ya kuwalipa dinari moja kwa siku.
Hallelujah.
Haleluya.
And those who were found in the morning,
Kwa hiyo sasa waliopatikana asubuhi walikwenda katika shamba la mizabibu, wakaanza kufanya kazi toka asubuhi mpaka jioni.
they went in the vineyard. They started working from morning to evening. But when it came at 9, he also went to find others.
Kwa hiyo ilivyokuwa asubuhi saa 3, kwa akaenda kutafuta wengine,
He found some people jobless.
akatafuta watu ambao hawakuwa na kazi, akawaambia sasa kwamba waende.
And he asked them to go. Hallelujah.
Haleluya.
He did the same in the evening.
Akafanya hivyo hivyo jioni.
And after finishing the work, late in the evening, he was there to pay them the pay, to pay for the wages.
Sasa baada ya kufanya kazi jioni sasa alikuwa anakwenda kuwalipa ujira wao, kwenda kuwalipa ujira.
And he started from the last one
Kwa hiyo sasa akaanza na wale walioingia mwishoni kuelekea wale walioingia mwanzoni, akaanza kuwalipa.
to the first. He started to pay them. And they found that even those who came late in the evening,
Sasa akakuta kwamba hata wale waliokuja mwishoni kabisa jioni wakalipwa sawa pamoja na wale wa asubuhi, bila kujali kwamba ni muda gani ambao wameingia,
they were paid the same pay. Doesn't matter the time they were engaged in the work. All of them were paid the same.
wote wakalipwa sawa.
Tell your neighbor, it's not too late.
Mwambie jirani yako, bado haujachelewa, bado haujachelewa,
It's not too late. You're going to be paid the same.
bado unaweza kulipwa sawa, utakwenda kulipwa sawa.
You can be paid the same. It doesn't matter when you started your work.
Haijalishi umeanza lini kazi yako, bado hujachelewa.
You are not too late. Those who were already engaged, they were working in the farm.
Sokoni, wale ambao tayari wako tayari wanafanya kazi shambani hawakufahamu
They didn't know what the owner is talking to those who are newly engaged.
ambacho bwana shamba alikuwa akizungumza kwa wale wageni wafanyakazi.
They were in the farm.
Walikuwa shambani, walikuwa wakifanya kazi.
They were busy working. And the owner was moving in the streets, going to the marketplace, trying to engage new workers, trying to enter them into contract.
Ana bwana shamba alikuwa akitembea mitaani, akienda sokoni, akitafuta wafanyakazi wapya, akijaribu kuwapatia mikataba na makubaliano.
Hallelujah.
Haleluya.
And they didn't know what kind of contract the owner is doing with the newly engaged workers.
Na hawakufahamu kwamba ni aina gani ya mikataba alikuwa akifanya pamoja na wafanyakazi wapya.
But when it came a time of payment, he paid those who were engaged
Lakini sasa ilivyokuja muda wa malipo, akawalipa wale ambao walikuja kwa kuchelewa mwishoni, jioni kabisa,
late in the evening. He gave them 1 denarii.
akawapa dinari moja.
And then he came to those who were engaged at 5.
Akaja kwa wale ambao nao wamekuja jioni, akawapa dinari moja hiyo hiyo.
They paid them 1 denarii. He came to those who were engaged at 9.
Akaja kwa wale ambao waliingia saa 3
Even those who were engaged at noon.
na wale walioingia mchana, akawalipa sawa.
He paid the same. And those who were engaged in the morning, they started to cry.
Na wale walioingia asubuhi wakaanza sasa kunungunika, wakaanza kughadhabika, wakaanza kulalamika.
They started to crumble. They started to blame. Hallelujah.
Haleluya.
But not something.
Lakini sio kitu kingine,
They made an agreement.
walifanya makubaliano,
Those who were engaged in the morning, I'm going to pay you 1 denarii for the whole day.
walioingia asubuhi nitawalipa dinari moja kwa siku nzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those who were engaged at 9,
Na walioingia saa 3
he said, I'm going to pay you 1 denarii for the whole time you're going to work.
nitawalipa dinari moja kwa muda wote ambao mtakuwa mkifanya kazi hapo.
Even those who are engaged at noon, I'm going to pay you 1 denarii.
Na walioingia mchana nitawalipa dinari moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those who were engaged in the evening,
Na wale walioingia jioni
they were paid 1 denarii.
wakalipwa dinari moja.
The same.
Kawaida kabisa kwa kufanana.
But here Jesus is teaching.
Sasa Yesu hapa anafundisha,
This is how the kingdom of God looks like.
na hivi ndivyo ufalme wa Mungu unavyofananishwa.
So what do we learn from this?
Sasa tunajifunza nini kutoka hapa?
What do we learn from this?
Tunajifunza nini kutoka haya?
This is the type of life we are living in.
Hii ni aina ya maisha ambayo tunayaishi.
What is happening to somebody,
Kinachomtokea mtu
it doesn't matter to you.
haijalishi labda kama ni wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are all working dyadically.
Wote tunafanya kazi,
We work before God.
tunamtumikia Mungu.
What we are going to be paid is according to what we have done.
Tutakachokwenda kulipwa italinganishwa na kile ambacho tumekifanya.
Your success is not measured from what is being done to your neighbor.
Mafanikio yako hayapimwi kulingana na kile anachokifanya jirani yako.
God is looking to you.
Mungu anakuangalia wewe.
He's looking at you individually.
Anakuangalia wewe peke yako binafsi,
Individually. What you are doing in the kingdom of God
unachokifanya katika ufalme wake,
is what he determines.
na ndicho kitakachoweza kuamua.
And you have to look yourself what you are doing before God.
Na lazima ujichunguze mwenyewe unachokitumikia au unachokifanya kwa Mungu.
Don't compare yourself with your neighbor,
Usijilinganishe wewe na jirani yako,
because you don't know the assignment of your neighbor.
kwa sababu wewe hujui wito wa jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't know what God is talking to your neighbor.
Kwa sababu hujui Mungu anazungumza nini na jirani yako.
He has the secret deal with God.
Yeye ndiye ana siri, anajua anayoisimamia siri.
God has released something special in him
Mungu anaachilia kitu fulani maalum sana kwake kwa ajili ya utukufu na ufalme wake.
for his own kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
He doesn't look what he has done to your neighbor and what he is going to do to you.
Kwa hiyo haangalii alichokifanya jirani na anachotegemea kuifanya kwako, kwa sababu yeye anaangalia mahusiano yako wewe na yeye.
He just see your relation with him. We can see the workers were claiming, we have been working from morning to evening, but you are paid the same.
Tunaweza tukaona watu wafanyakazi walikuwa wakilalamika kwamba sisi tumefanya kazi asubuhi mpaka jioni, kwa nini tulipwe sawa?
We have been on sun
Na sisi tumekuwa kwenye jua toka asubuhi mpaka jioni.
from morning to evening. We've been affected by dust from morning to evening.
Tumeathiriwa na vumbi toka asubuhi mpaka jioni.
Why are you paying us the same like those who came late?
Unatulipaje usawa na wale ambao wamekuja kwa kuchelewa?
The kingdom of God doesn't work that way.
Ufalme wa Mungu haufanyi kazi namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The kingdom of God doesn't work that way.
Ufalme wa Mungu haufanyi kazi kwa namna hiyo.
The kingdom of God is looking at you only.
Ufalme wa Mungu unakutazama wewe tu, namna unavyomtumikia Mungu.
How you labor before God. The standard of measurement is in the hands of God.
Viwango vya kuweza kupima kiasi vipo katika mikono ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He measures as he wishes,
Anapima kulingana na vile anavyotaka yeye,
because he knows what he has put in you.
kwa sababu yeye anajua alichokiweka ndani yako. Hivyo kila mtu ana wito wake.
Everybody has his own assignment. You need to sit and work vigorously within your assignment.
Kwa hiyo sasa lazima ufanye kwa bidii sana katika wito wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's not late.
Na bado hujachelewa.
I'm telling you, you are not late.
Mnakwambia hujachelewa.
You're going to be paid the same.
Unakwenda kulipwa sawa.
You're going to be paid the same.
Unakwenda kulipwa sawa.
Just sit and do your work.
Weka chini na fanyia kazi wito wako.
Make sure you know your assignment.
Hakikisha unajua wito wako, na Mungu anakwenda kukulipa kulingana na wito wako.
And God is going to pay you according to your assignment. And your payment
Na malipo yako
depends on the kind of assignment you have been assigned by God.
inategemea na wito ambao Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Your success is measured by the level of attainment of your assignment.
Mafanikio yako yanapimwa na kiwango ambacho umetumikia wito wako.
It's not measured
Haipimwi
comparing to your neighbor,
kwa kulinganishwa na jirani yako,
but you have to do it as God has assigned to you.
lakini lazima ufanye sasa kama ambavyo Mungu amekuita.